Tukipiga tu siasa na kuomba ile siku utajipata kwa shida na ujipate hospitali, na kama una SHA na unajua vizuri hautakuwa nayo, ni vizuri useme ikusaidie, lakini afadhali ukuwe nayo. Huyo mama mwenye mnaongelea hapa, kama angekuwa tu amejirejesta kwa saa bila hata kulipa, angekuwa ametoka hospitali. Lakini kama ana, so ni vizuri hao wote, si mimi ni Mkenya, si mimi ni Mkenya, si hao wote ni Wakenya. Na ukumbuke unaongea na mtu amekaa kwa hospitali for 15 years. Wewe utapiga kelele ati hiyo saa ikusaidii. Ile siku utajipata Kenyatta, ile siku utagongwa na gari hapa Mombasa Road ujipate Kenyatta, ndio utajua ujui.
Sawa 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 sawa. Ah, mkosi pia mkosi. Hey. Hey, hey. Bunge power. Vile naona hii umati, mnisikize mzuri. Bunge power. Vile naona hii umati, nataka msikize mzuri. Vile naona hii umati, Ruto akirudi kwa serikali nitasikia vibaya sana. Juu hii umati hii itapeleka Ruto nyumbani, si ndio? Si ni hii pia 2022 ama hii nyingine? Ongea ongea mheshimiwa.
Bunge power. Mimi nikisimama hapa ni rais wa Bunge la Mwananchi Kenya mzima. Naitwa Mr. Mkoshi. Tulikuwa na ndugu yangu Mr. Gaucho, lakini mliona vile kulienda. Gaucho, I want to tell you for free that these honorable members wa Bunge la Wananchi tulikuwa na wewe na wewe ukawatoka, ni sawa. Lakini mimi vile unaniona hivi Gaucho, vile mnaniona hivi kama naibu wako rais wa Bunge la Wananchi Kenya mzima, mimi ni one term. Mimi ni one term. From today, I here declare that from today, Mr. Mkoshi, Deputy President Bunge la Wananchi, I am declaring that I am one term. And I want to declare William Samoei Ruto, these things that you are doing for Kenyans, it will come to the end next year. As Bunge la Wananchi, we are declaring today that William Ruto, you are saying that SHA is working, but that is a lie. Tunakuambia utakuwa one term. Ulisema ya kwamba wewe hujawahi shindwa ni sawa. Ulipeleka Mheshimiwa Raila Amolo Odinga nyumbani ni sawa. Ukamwita mchawi ni sawa. Lakini wale wachawi wenye walikuwa na Mheshimiwa Raila Odinga, we are telling you that we are going to send you home. Unaenda Sugoi 2027 upende usipende. Bunge power. Hala, kwani sisi sio watu? Kwani yule Mrundi alizaliwa peke yake? Ati watatuambia nini? Mimi nakuambia hivi, Mr. Gaucho na grupu yako, kuleni kabisa. John Mbadi sio wewe wa kwanza kuwa finance minister. Ongea matavi na vile unaongea, lakini tunakuambia kama Bunge la Wananchi, we are the one which will remove Raila Odinga from the house. Ya kwamba Raila Odinga wakati alikuwa ameibiwa kura, Bunge la Wananchi lilimtoa kwa nyumba, na tuna declare saa hii William Samoei Ruto, you are going to go home, upende usipende. Bunge power. Tunaongea bila kuogopa ya kwamba siku moja vile wewe utaondoka, tena mimi ndio nitaondoka hivyo hivyo. Yes, ni ukweli. Na sisi Waluhya sasa, ndugu yetu Sifuna, ndugu yetu ni Sifuna. Na mimi siongei kama Mluhya, naongelea kama Bunge la Wananchi kwa ujumla. Huwezi kuwa unaambia wananchi kila mahali unapanda juu ya gari. Yaani mtu anasema mpaka kama barabara wewe. Yaani it has come to the time that you are telling Nairobi ati watoto wa Nairobi ya kwamba ati nitawatengenezea chapati, nitaleta mashine ya chapati. Yaani kweli? Na hiyo mashine ya chapati, Mheshimiwa William Samoei Ruto, watoto wa Nairobi wanaingoja mashine yako ya chapati. William Samoei Ruto jamani. Yaani sisi ni wajinga, unatukata pesa ya SHA na tukienda hospitali haifanyi kazi, na unapanda juu ya gari unatuelezea maneno mingi.
Tunataka kuona Rachel aende pale ifanye kazi. As bunge la wananchi, wabunge wananchi, ningependa turekebishane. Turekebishane na tukue sauti moja. Tutembee from Namanga, Mombasa yote, twende Busia, twende Mlima Kenya, tuwaambie kwamba William Samoei Ruto ni one term. Thank you, Mr. Speaker, sir.
Haya, haya, mpigie kiongozi makofi tafadhali. Amerudi nyumbani, si ndio? Hey. Sasa Alifaa amebaki peke yake. Alifaa atarudi. Ah, ngoja ule aongee. Si umesema Omondi aongee? Omondi kuja uongee. Wacha tuone huyu naye vile Raila alikufa, hajawahi kuja kwa bunge. Tuone atasema nini. Badilisha hii kila kitu. Wacha aseme uamuzi wake. Si wacha aseme mambo yake. Wacha aseme mambo yake. Haya, angalia media.
Halo, halo.
Angalia media tafadhali.
Halo. Hii vitu bwana kushika imekuwa mingi mpaka hata sio sawa. Halo. Habari ya wananchi, mko wazima? Mimi niko hapa kuambia tu maneno kidogo, na ninawaambia hii, tunashinda tukisema one term, na tusipojipanga tutapangwa. Northeastern bado hatujakuwa na timu sawasawa ili ya kupatia sisi kura huko, bado hakuna. Mombasa bado hakuna. Hiyo ni mapengo ya Bwana Kasongo kuiba kura zetu. Hiyo mapengo lazima zibwe sawasawa, or otherwise Bwana Duale atafanya huko maneno hiyo kitu. Na mimi naambia, nikirudi nyuma kidogo, nataka kukosoa Bwana Badi. Hiyo mfupa yenye unalambalamba hiyo ni ya baba alikuachia. Na hata Kasongo akirudi kwa uongozi 2027 hautaona hiyo mfupa. I tell you for free, yako itakuwa imeisha. Sasa mimi narudi kuambia wananchi sasa tujipange. Huyu mtu tuamuke asubuhi na mapema tumalizane na yeye, haki yake apate kwa debe. Hatuwezi kupatia mtu kura zetu alafu mtu anasonga sisi kama ugali wa Kenya milioni 60, mtu mmoja anasonga sisi kama ugali, anabadilisha sisi vile anavyotaka, na miradi mingi, miradi bandia hiyo haijapitia kwa parliament. Naambiwa hapa nimeweka barabara, hapa nimeweka hii, hapa nimeweka hii, miradi bandia hatutaki. Sisi tunataka ule rais ako na maono, alete industries Kenya hapa iajiri vijana kazi. We want buy Kenya, build Kenya. Hiyo pesa ambayo inatumiwa kujenga manyumba, afadhali atumie hiyo pesa kukaa chini na wale wawekezaji, aone shida yao ni nini ile inafanya watoroka Kenya, ili wawekeze hapa Kenya, ili bidhaa zile ambazo zinanunuliwa Kenya zote zile zinatengenezwa hapa. Hatuwezi kuwa Kenya hii ni kama dump site ya kila kitu inatolewa ng'ambo, ile rejected na uzo Kenya. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi hatuna vitu zetu, tunatengeneza. Kampuni zinahama hapo usiku na mchana, na vijana wanakosa kazi. Alafu tena unapata mtu mzima na akili yake nzuri, bado anasema two term, bure kabisa. Hiyo hatutaki. Hiyo bwana nataka hiyo. Sisi tunataka ule mtu ataleta industries hapa Kenya. Kenya ni nchi kubwa kati ya Afrika ya Kati na Afrika Mashariki. Kenya is the best mahali ambao watu wanaweza wekeza. Alafu vitu vingine tena, kitu kingine nataka kukataa ni maneno ya Kasongo kwanza kujipanga vile atapiga GNC kwa kura 2027. Tumesikia juzi wakiwa na huyu mama hapa, huyo Huyo mama anasema Yesu kuja huko nyorosha, kuja huko na nyorosha. Naambia huyo mama uko na bahati wewe. Huyo mama anafaa yako ICC saa hii. Hao watu wengi wenye aliua wa Tanzania hao anafaa wa ICC. Alafu saa hii anaambia Kasongo pia afanye hiyo kitu. Hapa Kasongo ukifanya hiyo kitu, sisi wote tutakufia Sugoi. Tosha gari.
Sawa sawa.
Natoka Kimilili constituency, Bungoma County. Na mimi ni mtu wa one term, na niko na sababu ambazo zinafanya nakaa kwa one term. Sasa hii unapoangalia, siwezi ita ni rais kwa sababu ni Ruto pamoja na cabinet yake. Sidhani kama kuna bunge la wananchi ambalo liko mahali hapa linajua hata cabinet moja ambaye ana perform. Kuna yote ambaye ana perform kweli? Murkomen ana perform? Mudavadi ana perform? Huyu anaitwa nani wa Leba? Waleba juzi wakati walikuwa wanaenda kuadhimisha siku ya Labor Day. Mimi nakumbuka kwamba wakati rais anaenda kama ni Western kufanyia huko sherehe ya kitaifa, anaunda stadium yenye ataenda kufanyia kuadhimishia. Juzi wanaenda mpaka kwa shule ya Chavakali. Watoto wanatolewa wanaenda kukaa pande hiyo. Ndiposa rais ati anaenda kuhudhuria hiyo mkutano. Tena hiyo ni kaunti ya Mudavadi. Surely na yeye ati ni chief cabinet minister. Hiyo ni shame on you. Wakati tunapokuja kwa upande ya hospitali, vile ndugu daktari amesema, ni ndugu rafiki yangu, lakini SHA haifanyi kazi. SHA haifanyi kazi. Mimi nimejiandikisha vile amesema, nimejiandikisha. Na nilikuwa nimeenda hospitali nikafanyiwa operation. Lakini nilitoa pesa yangu shilingi 110,000 kwa mfuko yangu. Kwa hivyo tunaposema kwamba SHA inafanya, tuache kudanganyana. Na kama mimi nasema vile tulikuwa na NHSF, NHIF, kama kulikuwa tuko na dosari fulani, hiyo jina peke yake haingeweza kuharibu. Wangejaribu tu kufanya amendments kwa hiyo na ibaki hiyo. Lakini kuleta SHA peke yake, na bado juzi wanatuwekea kwa magazeti ati wamegundua kuna hospitali 1,200 ambazo zimeweza kutoa hiyo pesa. Hiyo inatakana Duale angekuwa kwa nyumbani. Alafu tunapokuja upande ya elimu, elimu saa hii watoto wanateseka sana. Hii watoto wenye wanakuwa wa grade hizi. Mimi niko na bahati kwa sababu mtoto yangu ya mwisho last born, yeye ndiye amefunga 844. Mimi ndiyo nilikuwa wa mwanzo kufanya 844 na mtoto yangu akafunga. Lakini hao watoto wanateseka shule sana. Unapokuja katika vitabu, vitabu hazijapublishiwa. Watoto wanaenda shule wanapata kwamba vitabu bado hazijafika. Kwa hivyo wapendwa, wacha tuangalie tuone kama Ruto anafika mahali kwamba anataka pia kutukaranga, inatakana 2027 tukaweza kumkaranga. Na naomba sana kila mtu akaweze kuchukua kura. Na napenda huyo ndugu kama anataka kuja kunichallenge, anaweza kuja kunichallenge kwa floor of the house, kwa sababu pia yatakuwa kwa na hiyo. Sisi hapa kuanzia, wacha niambie kwamba kuna watu wengine ambao wako kwa ODM. Kwa ODM, kwa ODM, wale wapendwa ambao bado tuko kwa ODM, unajua kwamba kuna mirengo miwili ambayo iko kwa ODM. Lakini kama ODM, mimi nimepigia baba kura kwa miaka mingi sana. Lakini wacha tukubali kwamba baba alienda. Na naona viongozi wengine akina Wanga wakinaposema ati baba alituacha mahali. Sidhani kama baba yako anapokufa, kama wewe bado ni kijana, hujaoa, utaendelea kukaa bila kuoa kwa sababu baba alikuacha ukiwa muuni. Inatakikana tufunguke na tukubali kwamba baba alienda na sisi pia siku moja tutaenda. Kwa hivyo kusema kwamba mimi Rashidi aliniwacha nikiwa mtoto kwa standard hii nursery, nitaendelea kuwa nursery juu baba aliniwacha hapo, hiyo ni unafiki.
Wacha tupange mipango yetu vile nafanya. Sisi huko Western tuliweka Sifuna, yeye ni national leader, na tuko Natembeya yeye tulimuweka yeye ni regional leader. Natembeya anapokuwa huko, yeye peke yake ameshinda Wetangula na ameshinda na Mudavadi. Kwa hivyo Sifuna sisi tusimlinganishe huko. Sifuna ako mahali hapa, na vile niliwaambia wakati mwingine, Kasongo pamoja na watu wake wanataka sisi tutoe ni nani atakuwa presidential candidate. Lakini tunapotoa tu saa hii utakuta kwamba mtu amepigwa risasi. Tunangoja mpaka next year mwezi wa 4 ndiposa tunakuja kutoa presidential candidate. Hizo miezi 2-3 zitakuwa zimebaki, kabla wahangaike tutakuwa tumechafua nchi. Wacha mkaweza kubarikiwa sana.
Okay.
Kwa majina ni Anan Okenye kutoka Nyamira County. Kabla sijaongea, Mheshimiwa Spika, salamu za Rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Dr. Fred Okengo Matiang'i. Mheshimiwa Spika, Kenya tunaelekea. Mheshimiwa Spika, baada ya kupeana salamu za Rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya, naelekea nikiwaambia ya kwamba wakati Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikufa, Wakenya wengi hatukukuwa tunafuata chama, tulikuwa tunafuata msimamo wa Raila Amolo Odinga. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikuwa ni mtetezi wa Wakenya. Kwa hivyo ile umaarufu na wafuasi wake hawakuwa wanafuata chama cha ODM. Ndiposa wakati Raila alienda na Wakenya wote wakahama ile chama. Na mimi ninakumbuka ya kwamba nilisimama hapa nikasema ikifika mwaka wa 2027 chama cha ODM huenda kikawa na wabunge wawili ama watatu katika sehemu yetu ya Kenya. Sababu gani nasema hivi? Ukiangalia Mheshimiwa William Ruto na chama cha ODM anataka kukiangamiza, ndiposa yeye akaweza kupata wabunge wengi ambao watamtetea pale mbeleni. Lakini ikifikia wakati huu, hata hiyo UDA wale wafuasi wake wengi watakuwa katika bonde la ufa na si wengi. Sababu gani nasema hivi? Tukiangalia uchaguzi uliofanyika Emurua Dikirr, chama cha DCP kilikuwa na jumla ya kura 10,000 na hatukuona kiongozi wa upinzani pale. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba hata katika eneo ambapo Rais Ruto anatoka linaanza kumgeuka. Mheshimiwa Spika, ikifika mwaka wa 2027 wabunge wengi hapa ambao wanaegemea upande wa serikali wamesema ya kwamba tusije tukaende kuchagua rais, tuchague hizi viti zingine. Wacha nirudie niseme ya kwamba kichwa ikioza mwili wote umeoza. Kwa hivyo ile kitu tuko na haja nacho sana ni urais. Kwa hivyo tukifika mwaka wa 2027 hata hizi viti zingine zote tutaacha, tuende kuangalia kiti cha urais, tuangalie hizo kura kutoka mwanzo hadi mwisho. Nikimalizia, nimesikia mbunge mwingine akisema ya kwamba kutoka Coast huko juu tunayumba yumba. Tuko imara, tuko imara, na ikifika mwaka huo tuchukue kura, tuende kupiga kura tukiwa na lengo moja la kumtoa huyu Ruto uongozini. Asante.
Bouncer niko hali mahututi, fanya kazi hapo. Mr. Speaker, Bunge, God is good and all the time.
Thank you. Yangu itakuwa machache sana. Huyu ndio ule anaitwanga Christopher Oino Mokono South Mugirango. Jina ya town hapa anaitwa kwa Chogolokoke. Simba imetoa makucha. Na Simba imetoa makucha kwa hii serikali. Hii nimetembea kila mahali. Mimi ni mtu wa gari. Nilikuwa Meru, nilikuwa Chogoria, nilikuwa wapi? Wanasema one term. Mimi ni Okinyo, niko kadi. Je, mko na kadi? Hakuna kupembeleza mtu. Sisi ndio tulimweka. Nimetanunua masirimbi mengi. Mimi nakaa huko kwa ile ghorofa. Nitapiga sirimbi yangu napiga kura saa 9. Yale hapa katika the war. Muamuke tukiwa vikundi. Kule napigwa vikundi. Niko na vijana 100 saa hii naweza waleta. Na tunapiga kule inaitwa 100 ambaye against Ruto. Lazima aende nyumbani. Hawezi tupanga. Mtu mmoja atupange hii vitu tu unaona hii yote hii. Na ni kura iko hapa kwa mfuko ningewaonyesha. Kura yangu ilikuwa huko Kisii, naweza kosa fare, nikaileta hapa Jeminada hapa naenda na kuchungulia hapa kwenda kumunyoa. Ile mchezo mko nayo, mmetoa kura hapa, mmepeleka Kasarani, msingine kwa sababu ya tumbo. Bure kabisa leta kura hapa mali. Mvua inaweza nyesha, leta kura hata hapa juu. Be serious with what you are doing. Because hii mchezo mnafanya, hata yeye anachungulia hivyo anaweza kunyoa. Si hata yeye anakaa chini anachora. Si hata ni kuchora. Sitaki mchezo. Ndio unaonanga naitwanga kwa shughuli. Sitaki mchezo. Vile nilienda hospitali nilianguka na gari, unaona hapa kwa sababu yangu hapa, nikaumia hapa, kwenda nikapata saa ibadi, nikaenda kuuza mbuzi zangu tatu nyumbani. Hiyo mbuzi ingeniuza nisomeshe mtoto. Mtoto wangu amekuwa anavaa salio mwingine. Na sana na meno. Kitole sasa hivi vitu haifanyi. Alafu unasema hiyo ndio serikali mnataka. Si is talking. Are you joking? Amuka mapema. Mimi sitaacha kuguruma hapa. Sauti naenda kuongeza sasa, hii ni sauti sasa. Ruto akiingia kwa kiti, mimi nakaa hapa juu. Yaani hata tutaangaliana hapa kama manyang'au tu. Tuende tufanye. Na ukipiga kura, acha niwapee siri. Na raundi hakuna mtu anakuharakisha hivi hai. Enda kwa ile karatasi angalia vizuri. Piga against huyu mmoja, yaani tuko against. Na ukipiga kura, ambia jirani yako hapo. One time. Pole pole mtu mwingine asikuone. One time, one time. Hapo kajina katangazwa hapo. Mimi nawaambia for free. Na ukipiga kura, mobilize watu hata kama ni watu 10. One time, one time. Pole pole kama hao hawakuoni. Yeah? Angiso wadiera. Lakini mambo hii nini eti kidogo kidogo hii. Asante sana, Mungu awabariki. Ninajua mtafanya hivyo, mtaleta kura kutoka mbali mlete nyumbani, vile Minokinya alitoa nyumbani, iko hapa chini.
Anataka kuongea. Anataka kuongea.
Asante sana. Mungu awabariki na waongeze nguvu na mkue na nguvu na tuamke mapema saa 9 tutoe hele nyumbani pray fucking.
Haya, ngoja atoe kile kitu. Chukua maiki tafadhali.
Toa pole pole.
Toa pole pole.